Haleluya. Ndiyo, unaitwa nani dada yetu kutoka wapi?
Naitwa Dominika
Dominika kutoka wapi?
kutoka Buswero.
Okay, sawa. Mungu amekufanyia miujiza mingi hapa madhabahuni. Muujiza wa wiki hii tu ndo tunauhitaji tu. Mungu amekufanyia nini?
Yani nani miujiza ya wiki Mungu kuna nyumba ambayo kipindi naolewa Mwanza, nyumba ilinunuliwa tangia 2003.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Sasa 2003 akawa sasa mume wangu akaniambiaje, natakiwa tuhamie unani mwezi wa 6 ambayo ni 2003.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Akabadilika tena akasemaje, hamna tena, tukafungua biashara Buswero.
Akasema mkafungue biashara Busweli, mkaiacha hiyo nyumba.
Tukaiacha.
Hiyo nyumba akawemo nani huyo mtu?
Akaweka mama mmoja ambaye alisema kwamba hana makao yoyote.
Ndiyo. Aha.
Akasemaje, nipe nijihifadhi muda wa kama miezi 3 nitafute sehemu ya kuishi.
Ndiyo.
Yule mama akawa ameishi huko mpaka wa leo juzi tarehe 3.
Mpaka wa leo akaroga mpaka watu wakarogeka. Hakuna kukumbuka nyumba yako wala kukanyaga pale.
Yule amina.
Lakini baada ya maombi,
Yule mama akawa juzi akapiga simu mwenyewe kwenye hii wiki ambayo ilikuwa Jumatatu, akampigia mzee simu akamwambiaje, nataka uje uchukue nyumba yetu kabisa tuondoke.
ndiyo.
Mzee akamwambia shida ni nini?
Aha.
Akasema wananzengo wamenifukuza.
Wananzengo wamefanyaje?
Wamenifukuza. Sasa akamwambia shida ni nini? Akamwambia kwamba wamesema kwamba nihame hivi eneo, nisipohama tu watanichoma kwenye hii nyumba, au tunataka mwenye hii nyumba atupe namba ya simu aseme kwamba shida kwa nini unaishi kwenye hii nyumba.
Aha.
Sasa mzee akamwambia kama ndio hivyo basi ngoja niongee na nani na mke wangu aje umkabisi.
Ndiyo.
Sasa akawa amenitumia SMS akaniambia kimbia mara moja kangae, kachukua ufunguo ufunga ile nyumba, wale watu wameshafukuzwa.
I say. Wameshafukuzwa, walikuwa wamewafunga. Umeelewa hiyo kitu eh? Unaweza kumkaribisha mtu vizuri akakufanyia kufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama alikuwa anatamba anasema kwenye nyumba sitoki, ni ya kwangu tangu 2003. Lakini Mungu maandiko anasema Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Ninakuombea mwezi wa 10 Mungu akuinulie watu watakao kuwa msaada kwenye maisha yako, watakao kuondolea vikwazo kwenye maisha yako, watakao kuondolea matatizo kwenye maisha yako. Mungu aliyempigania huyu mama akarudishiwa nyumba yake, huyo Mungu akupiganie na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko anasema Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya.
God will fight for you and you'll be still.
Alifikia hatua akanyosha mikono,
She had already surrendered.
lakini Mungu ameinua nzengwe, imemuondoa mtu kwa nguvu.
But God has done it. And
Ukichelewa tunakuchoma kwenye hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maombi yana kazi nyingi. Maombi yana kazi nyingi sana. Ni unaomba Mungu anatengeneza njia. Maandiko yanasema Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako. Mungu anamwambia Musa, au nao waona leo, utawaona?
you'll never see them again.
Utawaona?
You'll never see them again.
Hicho kitu kikumbuke tena hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna aina ya matatizo, si kwamba Mungu hajawahi kusikia maombi yako, bali Mungu ameshayajibu, anayaleta yanakuja kwa ajili yako.
The kind of problems. It's not because God has not heard your prayers. God has already answered and is bringing them for you.
Sema amina. Na mimi ninakuombea Mungu atengeneze njia mpya kwa ajili ya furaha yako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya afya yako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya amani yako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kicheko chako kwa jina la Yesu, kwa ajili ya utukufu wako kwa jina la Yesu.
And I'm praying for God to make a new way because of your happiness, because of your health, because of your peace in Jesus' name, because of your laughter in Jesus' name, because of your glory in Jesus' name.
Walioua utukufu wako, wakachafua jina lako, wakakupaka mavi, wakasema utakuwa unatoka harufu, nataka nikwambie Mungu atakutakasa tena.
For that your glory, they destroyed your name. I'm telling that God will cleanse you again.
Mungu atakuosha tena. Mungu atakuthaminisha tena.
God will cleanse you again. God will cleanse you again.
Pokea thamani yako tena kwa jina la Yesu.
I receive.
Pokea thamani yako tena kwa jina la Yesu.
Receive your worthiness in Jesus' name.
Unamwambia nini Mungu wa hii madhabahu? Maana amekufanyia vitu vikubwa.
Yaani pamoja na hivyo amenitendea mambo makubwa sana. Kuna maeneo yalikuwa ni karibia ni matatu, akanipa eneo lingine lipo na nili lilikuwa tena nimenunua 2000 na ilikuwa 2005, ilikuwa nimenunuliwa tena maeneo ya nani Nyamadoke, center ya Nyamadoke tu.
Ndiyo. Aha. Aha. Ndiyo.
Tena yeye akaniambia tena fanya mpango wowote uende ukafungulie biashara pale eneo la Nyamadoke.
Ah. Ndiyo. Ndiyo.
Isitoshe tena kuna eneo lingine lipo maeneo ya nanili Kayenze ndogo kule.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaniambia tena nenda ile eneo ufanye manani marekebisho, upeleke tofali uanze ujenzi.
Kwa hiyo Mungu anakujibu dabo dabo mwenzetu. Ndani ya wiki moja akakabidhiwa viwanja vitatu. Sema amina. Na wewe Mungu akupe kumiliki tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Akupe kukumbukwa tena kwa jina la Yesu. Ndio hicho anakuta hata mwanaume ana akaunti na fedha, alafu mwanamke ajui. Siku imetokea bahati mbaya ametoka duniani mke au mme, tayari ile fedha inaishia benki. Maana mama ajui au baba alikuwa ajui. Baba ni tajiri, vitu vikiwa vimetekwa vyote. Wanasema akitekwa baba, wametekwa na watoto. Ndio hicho kwa kinamhusu huyu mama.
Angalia, ni mchawi wamemuingiza tangu 2003, kafunga kila kitu. Mwanaume hataki kusikia habari za huyo mama. Lakini baada ya maombi ana kijiwe cha matofali Busweli, kuna wakati mpaka watu wanachukua wanalipia tofali ambazo anafyatua mbichi. Waga ushangagi watu wanalipia mpaka tofali mbichi.
Kweli baba, nashangaa kwa kweli, kwa sababu mwanzoni kabisa unafyatua tofali zinakaa siku nyingi.
Yaani mtu anapita vijiwe vingine vyote analipia unazofyatua wewe. Anasema nitasubiri, tunavumilia wiki. Hela ametoa. Huyo ndo Mungu wa hii madhabahu. Na mimi nakuombea Mungu akutendee kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema huyu Mungu akutendee na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akupe alama ya upendeleo kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe nyota ya upendeleo kwa jina la Yesu.
I receive.
Mungu akumbuke njia zako tena kwa jina la Yesu.
I receive in Jesus' name.
Yaliyofungwa yafunguke mwezi wa 10 yote.
I receive in Jesus' name.
Yaliyoshikiliwa yaachiliwe mwezi wa 10 yote.
I receive.
Yaliyokuwa yamechelewa yawaishwe mwezi wa 10 yote.
I receive.
Yaliyokuwa yameshikiliwa yaachiliwe mwezi wa 10 yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kibali tena kwa jina la Yesu.
I receive favor in Jesus' name.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Unamwambia nini Mungu? Utamwacha au?
Sitamwacha kabisa mpaka Yesu arudi.
Utamwacha mpaka Yesu anarudi. Okay, tumpigie makofi na vigeregere. Haleluya, makofi hayatoshi, ongeza makofi mazuri.